22 mstari wake wa 12. Ufunuo 22 mstari wake ni wa 12. Mungu anazungumza nawe jioni ya leo na anazungumza na sisi pia. Ufunuo 22 mstari wake wa 12.
Kitabu cha Ufunuo, kitabu ni Ufunuo 22 mstari wa 12.
Ndiyo.
Tazama naja upesi,
Tazama naja upesi,
thawabu yangu i mkononi mwangu,
thawabu yangu i mkononi mwangu,
nami nitampa kila mtu sawasawa
nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda.
na alivyotenda.
Hivyo ndo Yesu anazungumza, hivyo ndo Yesu Kristo anakuambia jioni ya leo, hivyo ndo Yesu ananiambia jioni ya leo. Anasema tazama naja upesi, na ujira wangu mkononi, nikulipe sawasawa na matendo yako. Watu wengi wakipata shida wanasema afadhali nife. Wengine wanasema Yesu njoo. Unasema Yesu aje, na Yesu anakuambia naja upesi, na mshahara wangu mkononi mwangu nikulipe sawasawa na matendo yako.
Njoo. Njoo, si uje usikie.
Waishi vipi? Wafanya nini? Wafanya nini katika maisha yako? Wafanya nini? Huenda kuja kwa Yesu Kristo kusikupata duniani, pengine utakuwa umekufa, lakini Yesu anasema atamlipa kila mwanadamu sawasawa na matendo yake. Hivyo ndo Kristo anasema. Ya Mungu hadhihakiwi. Mungu hajawahi kudhihakiwa. Kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 7, Mungu anasema hadhihakiwi. Kile kitu mwanadamu amekipanda ndicho atakachokivuna. Ya watu wakitoka sokoni wakifa huwa kuna sehemu mbili tu, mojawapo anaingia aidha jehanamu au paradiso. Ni hivyo, hakuna shortcut. Na utalipwa sawa sawa na matendo yako. Hivyo ndo Mungu anasema.
Amen.
Waishi vipi? Wafanya nini? Huwezi shinda nyumba za waganga. Umngoje tu Yesu Kristo aje akulipe sawa sawa na vile ambavyo umefanya. Wajua utalipwa nini? Yeah, Yesu ana uzima wa milele na ana jehanamu. Yesu malipo yake ni uzima wa milele. Malipo ya Yesu Kristo ni jehanamu sawa sawa na matendo yako. Waishi vipi? Wafanya nini? Wasema nini? Kama kuna mahali kuna matusi ni soko la Kongowea. Huwezi jua mtu mzima ni nani, mtoto ni nani. Huwezi jua mwanamume ni nani, mwanamke ni nani. Matusi. Yesu anasema anarudi kukulipa sawa sawa na matusi yako.
Amen.
Hakuna mwenye matusi anaweza kukaa katika kifua cha Ibrahimu. Hakuna mtu mwenye midomo michafu atakaye kaa katika kifua cha Ibrahimu. Mungu anasema katika Mathayo 6. Mathayo 6 ngapi? 30 ngapi? Anasema kwa maneno yako utahukumiwa, kwa maneno yako utahesabiwa haki. Hivyo ndio Mungu anasema. Umekuwa ukizungumza nini katika soko la Kongowea? Matusi, matusi. Hujui mwanamke ni nani, hujui mwanamume ni nani, hujui mtu mzima ni nani, hujui mtoto ni nani. Matusi. Yesu anasema narudi kukulipa sawa sawa na hayo matusi. Hivyo ndio Yesu anasema. Mathayo ngapi? Mathayo 6 ngapi?
12.
Mathayo 6:12.
Mathayo 12
Mathayo 12:36.
32.
Sawa sawa.
Kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 31 hadi 32.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nawaambia
Kwa hiyo nawaambia,
kila ni kweli. Kwa hiyo nawaambia kila dhambi na kufuru watu watasamehewa,
kila dhambi yoyote na kufuru Mungu anaweza kukusamea na nisamehe.
lakini mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Ni mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu atasamehewa.
Mtu yeyote atakayesema neno dhidi ya mwana wa Adamu
Mtu yeyote atakayesema neno dhidi ya mwana wa Adamu atasamehewa.
atasamehewa, lakini yeyote anenaye neno dhidi ya Roho Mtakatifu
Lakini mtu yeyote anenaye neno dhidi ya Roho Mtakatifu atasamehewa,
hatasamehewa, iwe katika ulimwengu huu
iwe katika ulimwengu huu
au katika ulimwengu ujao.
au katika ulimwengu ujao. Mungu anakuambia atakuhukumu. Mungu anakuambia atakuhukumu sawa sawa na matendo yako.
Yesu Kristo anakuambia atakuhukumu sawasawa na njia zako. Wafanya nini? Wasema nini? Waishi vipi? Yesu anasema tazama, naja upesi na ujira wangu mkononi mwangu kukulipa sawasawa na njia zako.
Mathayo 12:36.
Na anasema yeye adhihakiwi, kile kitu mwanadamu amekipanda hicho hicho ndicho atakachokivuna. Huwezi panda maharagwe utarajia Yesu akupe mahindi, haiwezekani. Utapanda mahindi utarajia Yesu akupe maharagwe. Unaishi vipi katika dunia hii? Ukiwa katika soko la Kongowea fanya nini? Siku yoyote ukiona matanga mahali popote, hata hapa juzi kulikuwa na matanga, huyo mtu ameingia aidha jehanamu ama paradiso, na ametoka katika soko la Kongowea. Hivyo hivyo na mimi na wewe tukiondoka, aidha jehanamu ama paradiso, waishi vipi? Waishi vipi? Yesu anasema narudi kukulipa sawasawa na matendo yako. Narudi kukulipa sawasawa na njia zako. Mtu ambaye maisha yake anaishi kwa waganga anatarajia Yesu amlipe nini? Maisha yako yako kwa waganga usiku na mchana, unatarajia Yesu akulipe nini? Yesu ana malipo mara mbili. Ana malipo ya jehanamu na ana malipo ya paradiso. Mwenye kutoa hukumu ni Yesu Kristo. Yeye ndiye alitundikwa msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na yeye ndiye atasimama ili atoe hukumu. Waishi maisha gani wewe? Yesu anasema nitakulipa sawasawa na njia zako. Yesu anasema nitakulipa sawasawa na njia zako. Wewe ambao hujaoa wala hujaolewa, washiriki zinaa mahali hakuna ndoa, Yesu anasema anarudi upesi ili akulipe sawasawa na njia zako. Malipo ni mara mbili. Paradiso haiwezi kuingia mzinzi. Mtu ambaye yuko katika ndoa lakini anashiriki zinaa, haiwezi. Wewe ambao uko katika ndoa na watoka nje ya ndoa yako, una mipango ya kando. Soko la Kongowea huwezi jua mwenye kuolewa ni nani na yule hajaolewa ni nani. Huyu anamshika huyu, huyu anamshika huyu, na wanatarajia wakifa waingie paradiso. Paradiso gani? Utakufa, mimi nitakufa, tutachangiwa, tutolewe hapa Makadara, lakini hiyo pesa haitatutoa jehanamu. Angalia njia zako wewe, angalia njia zako. Mungu anasema adhihakiwi, hajawahi kudhihakiwa. Kile kitu mwanadamu anakipanda ndicho atakachokivuna. Wewe ni bingwa wa kulala na bibi za watu, wewe ni bingwa wa kulala na wake za watu, bingwa wa kulala na wanaume za watu. Yesu anasema narudi kukulipa sawasawa na hiyo njia. Yesu anakuambia nitakulipa sawasawa na hiyo njia. Hivyo ndio Yesu anasema. Mungu anasema hadhihakiwi, kila kitu mwanadamu amekipanda ndicho atakachokivuna. Wewe mbona unaishi kwa masturbation? Ukijifariji, Mungu ni mwingi wa rehema. Hakuna huruma ambayo inapita kifo cha Yesu Kristo msalabani ambayo Mungu alikuonyesha na akanionyesha. Hakuna huruma zaidi ya hiyo ya kifo cha Yesu Kristo msalabani. Mungu anataka ubadilike. Badilika kabla hajachukua hiyo pumzi. Badilika kabla Mungu hajakuchukua wewe. Badilika. Sio lazima uwe mgonjwa ndo ufe. Si lazima mimi niwe mgonjwa ndo nife. Naweza lala hivi na iwe ndio hivyo. Unaondoka ukiwa hali gani? Unaondoka ukiwa hali gani? Waondoka ukifanya nini? Watu ambao hawaheshimu wazazi, Mungu anataka toba. Watu ambao wako na wivu, wako na chuki, wako na mauaji, wametia wasichana mimba wakawashauri watoe, wengine wamepata mimba na wakazitoa, na wanasema Yesu ni Bwana. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba kabla hajarudi kukulipa sawasawa na njia zako. Anataka toba. Waishi maisha gani? Soko la Kongowea limejaa na matusi.
Ya, nitakusomea kile kitabu.
Soko la Kongowea limejaa na matusi. Matusi. Usubuhi matusi, mchana matusi, jioni matusi. Mungu anasema kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Hivyo ndo Mungu anasema. Kitabu ni cha Mathayo
Kitabu cha Mathayo 12, kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 36 hadi 37. Lakini nawaambia, katika siku ya hukumu watu watatoa hesabu kuhusu kila neno lisilo maana, kuhusu kila neno lisilo maana walilonena. Kwa maana kwa maneno yako, kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Hivyo ndio Mungu anaongea katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 36. Anasema kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Hivyo ndio Mungu anasema. Wewe endelea kuishi katika matusi. Endelea tu kutoa matusi kwa mdomo wako. Mungu anasema kuna siku inafika atataka hesabu ya haya maneno ambayo unatamka ambayo ni ya upuzi. Mungu anataka hesabu ya hayo maneno. Mungu anasema kuna siku itafika atataka hesabu kamilifu ya maisha yako venye unaishi. Ya Yesu anakuambia anarudi upesi. Yesu anakuambia anarudi upesi kukulipa sawasawa na matendo yako. Yesu Kristo anasema narudi upesi na ujira wangu mkononi nikulipe sawasawa na njia zako. Ndio Yesu anasema. Unaendanga kwa waganga. Yesu anasema narudi nikulipe sawasawa na kwenda kwa waganga. Wewe mbona umezoea maisha ya kwenda kwa waganga? Huwezi fanya biashara bila dawa. Yesu anasema narudi nikulipe sawasawa na hiyo njia. Kitabu ni cha Ufunuo 22 mstari wa 12. Yesu
Kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 12.
ndiyo. Ndiyo.
Tazama naja upesi,
Yesu anakuambia tazama naja upesi.
thawabu yangu i mkononi mwangu,
Thawabu yangu iko mkononi mwangu.
nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda.
Yesu anasema atakulipa sawasawa na ulivyotenda. Watenda nini katika soko la Kongowea? Katika hili soko la Kongowea unatenda nini? Unafanya nini ndani ya soko la Kongowea? Ya, watu wengi wako ndani ya soko la Kongowea hawajui kama kuna siku Mungu atachukua hiyo pumzi. Matanga yanakuja yanaondoka, akili yako haifunguki kwamba siku moja itakuwa wewe, na akili yako haijawahi funguka. Mungu anataka uone, ujue huo ndio mwisho wako na huo ndio mwisho wangu. Anakuambia lakini kabla hata haijafika wakati huo, saa yoyote kuanzia saa hii Kristo anaweza kuja na atakulipa sawa sawa na matendo yako. Waishi maisha gani? Waishi maisha gani? Unaishi maisha gani katika dunia hii? Wewe ni yule mtu wa kusema uongo saa yote. Wewe ni yule wa kusema uongo saa yote. Wewe ni yule bingwa wa kulala na bwana za watu na mabibi za watu. Wewe ni yule mtu ambaye yuko kwa ndoa lakini washiriki zinaa mahali hakuna ndoa. Mungu anatambua ndoa takatifu. Mungu anatambua ndoa takatifu. Mungu hajawahi jua boyfriend na girlfriend. Kuna siku inakuja Mungu atataka hesabu. Kuna siku inakuja Mungu atataka hesabu kamilifu ya maisha yako. Ya hiyo siku haiko mbali. Hiyo siku haiko mbali. Hiyo siku inaweza kufanyika saa yoyote. Waishi vipi? Mungu anataka uchunguze moyo wako. Mungu anataka uangalie njia zako. Mungu anataka uchunguze moyo wako na neno lake. Mungu anataka ubadilike wewe. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka utubu kutoka kwa uovu wako. Mungu atakuhukumu sawasawa na njia zako wewe. Mungu atakuhukumu sawasawa na matendo yako. Wafanya nini? Ni kweli katika wokovu mwanadamu haokolewi na matendo yake. Mwanadamu haokolewi na matendo yake. Anaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hiyo ni kweli kabisa. Hautendi ili uokolewe. Yesu anakuokoa bure kwa lile tendo amefanya msalabani.
Waishi vipi? Mungu anasema atakulipa. Mungu anasema atalipa hizo njia zako. Kama kuna kitu mwanadamu hajui, huwa hajui Mungu ana kitabu anaandika kila kitu ambacho anafanya. Kama kuna kitu mwanadamu hajawahi jua, huwa hajui Mungu ana kitabu na anaandika chini kila upumbavu ambao mwanadamu anaufanya. Soko la Kongowea umelala na wanaume wangapi ambao hujaoana nao? Umelala na wanawake wangapi ambao hujaoana nao? Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu haabudiwi katika uchafu. Mungu hatukuzwi katika uchafu. Mungu anataka ubadilike. Kitabu ni cha Wagalatia 5 mstari wake wa 19. Mungu anataka uchunguze njia zako. Kama uko kwa hizi njia, geuka, geuka. Mungu anataka toba kwako. Kila siku vitabu vinakuja, unachanga, ukiona yote ni sawa. Kuna siku yako itafika, kuna siku yangu itafika. Unaondoka ukiwa hali gani? Unaondoka ukiwa hali gani? Wagalatia 5 mstari wa 19.
Kitabu cha Wagalatia 5, kitabu cha Wagalatia 5:19 hadi 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Mungu anakuambia matendo yako ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati.
nayo ni haya: uasherati, uchafu,
Ya uasherati ni tendo la ndoa mahali hakuna ndoa, ama uzinzi, tendo la ndoa nje ya ndoa yako. Mungu anakuambia watu kama hawa wataingia jehanamu.
uchafu,
Uchafu. Mtu yoyote ambaye anaishi kwa masturbation, mtu yoyote ambaye anaishi kwa masturbation, Mungu anasema ile saa atachukua hiyo pumzi atakuweka jehanamu kabla hujatubu. Kama hujatubu huo uovu, Mungu atakuweka jehanamu. Yesu hawezi dungwa misumari alafu wewe uendelee na masturbation na mikono yako. Jumapili uchukue Biblia uishike hivi, ukisema Yesu ni Bwana. Mungu hadhihakiwi, anasema anamlipa mwanadamu sawa sawa na matendo yake.
ufisadi,
Watu ambao wanafanya biashara na ufisadi, Mungu anataka toba.
ibada ya sanamu,
Watu ambao wanafanya ibada ya sanamu, wanainamia sanamu ya Maria, Mungu anataka toba. Kuna mtu anainamia sanamu yoyote ambayo imechongwa na mwanadamu, atakufa na ingie paradiso? Haiwezekani. Watu wengine kazi zao pia zimekuwa sanamu. Kuna watu kazi zao pia zimekuwa sanamu. Kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu wewe ni kufanya kazi. Kutoka Jumapili mpaka Jumapili wewe ni kufanya kazi. Hauna siku ya kumwabudu Mungu. Usitarajie ukifa Mungu akuingize paradiso, haiwezekani.
uchawi,
Uchawi. Watu ambao wanafanya biashara na madawa, Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wewe ambao unafanya biashara na madawa, Mungu anataka toba. Utaenda kwa mganga siku zote. Kuna siku Mungu atachukua hiyo pumzi na atataka hesabu. Wewe jifanye usikii. Kuna siku utasikia.
uadui,
Uadui, watu ambao wana uadui, chuki ndani ya mioyo yao, hawana msamaha. Mungu anataka toba. Huwezi kumsamehe mwenzako na watarajia Mungu akusamehe mbinguni. Mungu atambui hiyo. Mungu anasema msamehe mwenzako na yeye pia akusamehe akiwa mbinguni.
ugomvi,
Watu ambao wana magomvi, kuna watu tu kazi wana magomvi. Akija asubuhi ni magomvi, jioni magomvi, mchana magomvi. Alo, Mungu hataki magomvi. Mungu anakaa mahali pametulia, si mahali pana ugomvi. Mungu anataka toba.
wivu,
Mtu mwenye wivu, Mungu anataka toba.
hasira,
Mtu mwenye hasira, Mungu anasema hasira hukaa katika kifua cha mpumbavu. Mungu anataka toba kwa hiyo njia.
fitina,
Mtu mwenye fitina, mwenye kubeba maneno hapa akipeleka pale, Mungu anataka toba.
faraka,
Mtu mwenye mafarakano, Mungu anataka toba.
uzushi,
Mtu mwenye maneno ya uongo, uzushi, anazuka tu na maneno ambayo hana uhakika nayo, Mungu anataka toba.
usuda,
Usuda, Mungu anataka toba.
ulevi,
Mtu yoyote mwenye ulevi wa miraa, wa mogoka, Mungu Anataka toba.
Ulafi.
Watu wenye ulafi, Mungu anataka toba. Mlafi ni mtu wa aina gani? Mlafi ni mtu ambaye amejaliwa mtoto wake anafundishwa na Equity. Mtoto wako amejaliwa anafundishwa na Equity. Wanamlipia school fees yote, wanamnunulia vitabu, wanamnunulia na uniform. Lakini yule mtu kesho utamkuta kwa Muhammad Ali anachukua tena basari, anaipeleka wapi? Anaipeleka wapi hiyo basari? Yaani moyo wake hautaki wengine wapate. We, maisha ya mtoto wako yako mikononi mwa Mungu, hayako katika akili zako. Maisha ya mtoto wako yako mikononi mwa Mungu, hayako kwenye akili zako. Watu ambao waheshimu wazazi, watu ambao waheshimu wazazi. Kwa nini vijana wanakufa ovyo ovyo? Kwa nini vijana wanakufa ovyo ovyo? Hawaheshimu wazazi, hawaheshimu wazazi wao. Unaishi na mzazi wako kama rika yako. Kama kuna amri ambayo Mungu alitoa na ahadi ni hiyo. Waefeso 6 mstari wa kwanza, Mungu anasema watoto watiini wazazi wenu. Hivyo ndio Mungu anasema ili mpate kuishi siku nyingi na za heri duniani. Kwa nini maisha yako yako na dhiki? Kwa nini maisha yangu yako na dhiki? Waheshimu wazazi. Angalia hiyo sekta, kama umepungukiwa Mungu anataka toba. Mtu yeyote ambaye heshimu wazazi, maisha yake hayawezi kunyoroka. Maanake hiyo ni amri Mungu ameiweka. Mungu anasema ukiwaheshimu wazazi wako, miaka yako itakuwa mingi na atakustarehesha katika dunia hii. Lakini usipowaheshimu, dhiki, dhiki, dhiki. Baadaye utafanya nini? Waenda kuchukua mafuta na maji kwa sababu ya dhiki. Lakini hujawahi kujua wewe ndio mchawi wa maisha yako. Angalia uhusiano wako na wazazi wako. Angalia tu uhusiano wako na wazazi wako, waishi vipi? Angalia uhusiano wako na wazazi wako, waishi nao vipi? Huwezi kuwa waheshimu wazazi wako alafu wasema wamheshimu Mungu. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Huyo Mungu ambaye asema wamheshimu ndo ameweka hiyo amri, waheshimu baba yako na mama yako. Baba yako hata awe mlevi vipi, baba yako hata awe mlevi vipi, Mungu anakuambia muheshimu. Mama yako hata awe kahaba, anayefanya ukahaba anawaletea chakula, Mungu anasema muheshimu. Mungu ameweka maisha yako katika mikono ya huyo mzazi. Kwa nini kuna dhiki soko la Kongowea lote? Kwa nini watu wanaishi maisha ya shida? Kwa nini? Hauna uhusiano mzuri na mzazi wako, lakini una uhusiano mzuri na pasta wako. Hauna uhusiano mzuri na mama yako au baba yako, lakini uko na uhusiano mzuri na pasta wako. Mungu anataka akili yako ifunguke jioni ya leo. Mungu anataka ugeuke. Mungu anataka ugeuke. Hakuna mtu ambaye anaishi maisha ya heshima wazazi wake atakufa aingie paradiso. Ndio maana unaona vijana wanakufa vifo ambavyo ni vya kusikitisha. Maanake Mungu anaudhika, moyo wake unaudhika. Amekuambia mheshimu baba, mheshimu mama, na unaenda kinyume na hiyo amri yake. Unataka ubarikiwe. Hata ujenge nyumba ifike kule juu, Mungu ataileta chini kwa sababu tu ya hiyo amri. Uheshimu wazazi wako. Uheshimu wazazi wako. Unapata ndoa, unaoa, unaolewa, bibi yako akuheshimu, bwanako pia akuheshimu, na inaenda tu hivyo. Mwisho wake nimerogwa. Mwisho wake unaenda kutafuta mafuta, unaenda kutafuta maji, unaenda kutafuta fagio. Ni nani amekuroga ama ni wewe umejiroga?
Hiyo jina yake hiyo moja.
Nani amekuroga ama ni wewe umejiroga? Yeah, mimi niliishi hayo maisha. Ukiona kwa uwezo wa Mungu tunataja dhambi yoyote hapa, tumepitia hizo dhambi. Niliwahi kuishi hayo maisha. Sikuwa naheshimu wazazi wangu. Na Mungu alinitandika kisawasawa mpaka sasa hivi bado niko na hizo athari, effects za kutoheshimu mzazi. Wewe uheshimu mzazi wako na bado waendelea umheshimu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wewe unajua unaishi vipi? Unajua unaishi vipi? Kuna mtu hata azungumzi na mama yake. Mimi niliishi hayo maisha.
Mimi nilishamaliza na nilikuwa mzuri sana kwa pasta. Mama yangu siongei naye, amenikasirisha. Lakini naongea na pasta na naweza kuchukua kununua kitu nimpeleke pasta. Mungu anataka toba, wacha upumbavu. Mungu anataka toba. Toba ni kutambua huo ni uovu na kuachana na hiyo njia. Angalia njia zako wewe. Angalia mienendo wako. Soko la Kongowea ushoga umejaa. Soko la Kongowea ufiraji umejaa. Soko la Kongowea usagaji umejaa. Ndio maana usiku na mchana vitabu vinapita. Usiku na mchana vitabu vinapita. Na vikipita ushtuki, haijawahi kukushtua. Mungu anakuonyesha kitu ambacho anafanya na atazidi kufanya, na uende ikakufikia na ikanifikia. Mauti yanakufikia ukiwa hali gani? Mauti yanakufikia ukiwa hali gani? Warudi mchangani ukiwa hali gani? Angalia njia zako wewe. Angalia njia zako. Kuna wanaume hapa hata wameacha mabibi zao na watoto. Ameacha bibi yake na mtoto na watoto bara, amekuja Kongowea ameoa tena. Ameoa fresh. Amwambii mtumishi kama nilikuwa na bibi nimeoa. Anakuja kama kijana anaoa fresh. Ukimwona kanisani yeye ndo mzee wa kanisa. Anasema Yesu ni Bwana. Yesu yupi ni Bwana yupi? Yesu yupi ni Bwana gani? Umemwacha mke wako nyumbani na watoto, umekuja kwa soko la Kongowea umeoa tena. Mungu hapendi upuzi. Mungu hapendi upuzi. Mungu hapendi upumbavu. Mungu anamwambia mtu mjinga, wewe mtu mjinga, acha ujinga ukaishi. Mungu anamwambia mtu mjinga, wacha ujinga ukaishi. Kila siku vitabu vinaletwa. Vitabu vinaletwa soko la Kongowea kila siku. Firimbi zinapigwa. Hiyo inastahili shtue moyo wako. Hiyo inastahili kuamsha kutoka kwa usingizi ambao uko. Vinaletwa, unachanga, unasema maskini nilikuwa namjua. Huyo ni yeye, bado wewe na bado mimi. Tunaenda tukiwa hali gani? Tunaenda tukiwa hali gani? Mungu anasema mtu yeyote ambaye anaishi maisha machafu hawezi akaingia katika paradiso yake. Mtu yeyote ambaye anaishi maisha machafu hawezi akaingia katika paradiso yake. Ikiwa umezoea kwenda kwa waganga, wacha. Yeah, shetani ameleta udanganyifu fulani. Shetani akileta udanganyifu huwa anatumia tu neno la Mungu pia. Ameleta udanganyifu, tumeokolewa kwa neema pasipo matendo. Sasa unaishi tu njia zako. Ni nani alikwambia? Ni nani alikwambia wewe upumbavu? Ni nani alikwambia wewe ujinga? Mungu anasema nitakuhukumu sawa sawa na njia zako. Nitakuhukumu sawa sawa na matendo yako. Hebu nisomee kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 12. Kitabu ni cha Ufunuo 20 mstari wa 12. Unaokolewa pasipo matendo yako, ndiyo. Hiyo ni kweli kabisa. Unaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Inamaanisha kazi ya Yesu Kristo msalabani ndio inakuokoa, sio juhudi zako. Lakini waishi vipi? Waishi vipi? Wafanya nini? Yesu hakumwaga damu uendelee kulala na bibi za watu. Yesu hakumwaga damu uendelee kulala na mabwana za watu. Yesu hakusulubishwa uendelee kusema uongo. Yesu hakusulubishwa uendelee kwenda kwa waganga. Yesu hakusulubishwa uendelee na njia chafu. Yesu alisema nikiinuliwa nitawapatia watu wengi toba. Yesu anainuliwa ili ainue watu wengi. Damu ya Yesu Kristo Kalvari haikumwagika bure. Haikumwagika bure. Ufunuo 20 mstari wa 12.
Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 20 mstari wa 12.
Ndiyo.
Nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo
Maandiko yanasema nami nikawaona wafu wakubwa na wadogo. Hao wafu wametoka wapi? Katika soko la Kongowea. Wafu. Mimi na wewe ni wafu watarajiwa.
wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Ya, tulionekana tumesimama Mbele ya kiti cha enzi.
Na vitabu vikafunguliwa.
Mungu akaanza kufungua vitabu.
Pia kitabu kingine kikafunguliwa,
Kuna kitabu chengine pia kikafunguliwa,
ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima.
Hao wafu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
Hao wafu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. Nasikia venye Mungu anasema. Mungu anasema wafu watasimamishwa mbele ya kiti chake cha hukumu na vitabu vitafunguliwa. Unadhania ni nini inaandikwa ndani ya hivyo vitabu? Ya matendo yako ukiwa ndani ya soko la Kongowea, ukiwa nje ya soko la Kongowea, matendo yako yanaandikwa ndani ya hivyo vitabu. Matendo yako, maneno yako, mawazo yako, njia zako zinaandikwa ndani ya hivyo vitabu. Maandiko yanasema utahukumiwa na nitahukumiwa sawa sawa na vile ilivyoandikwa ndani ya vitabu. Halo. Nikimalizia, Yesu anasema kwa Wagalatia 6 mstari wa 7, yeye hadhihakiwi. Mungu hajawahi kudhihakiwa. Mungu hajawahi kudhihakiwa. Dhambi ilimshinda mwanadamu, ndio maana Kristo aliletwa ili kwa rehema zake sisi pia tuweze kushinda dhambi. Lakini ikiwa bado uko katika dhambi na wasema Yesu ni Bwana, wokovu wako uko na question mark. Wokovu wako na wangu uko na question mark. Tafuta moyo wako. Mungu anasema kwa kitabu cha Wagalatia 6 mstari wake wa 7, yeye hadhihakiwi. Kile kitu mwanadamu anakipanda ndicho atakachokivuna. Yeah, baada ya maisha utakutana na ile kazi umekuwa ukifanya hapa duniani.
Amen.
Mungu hasahau. Mungu hajawahi sahau. Mungu ana rekodi kila kitu ambacho wewe unafanya. Mungu hajawahi kusahau. Venye una kitabu hapo, Mungu pia yuko na vitabu. Anaandika kila upuuzi, kila upumbavu na kila jambo jema unafanya. Angalia njia zako, tafuta moyo wako na maandiko, na Mungu anataka ubadilike. Usiwahi jidanganya uko mzuri. Mungu anataka ubadilike. Ungekuwa uko mzuri, ungekuwa umepata wokovu. Hujawahi pata wokovu, uko na wokovu wa mdomo. Ni kwa sababu hujawahi tambua wewe mbele za Mungu ustahili. Wewe unajiona wewe wastahili. Mungu anataka utubu. Mungu anataka uangalie njia zako.
Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu ni mtakatifu, ni mwaminifu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umezungumza na watu wako katika hili soko la Kongowea. Enda ukalifuatilia hilo neno Bwana. Yesu anasema kwamba ukiinuliwa utawavuta wote wenye mwili waje kwako. Mungu anaokampeana toba kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu mtoto. Bwana enda ukamwaga Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao, enda ukawapa imani Bwana, wakapata kuamini ile kazi ambayo ulifanya pale Kalvari. Ulichukua dhambi za wanadamu zikahukumiwa juu ya mwili wako, ukainuliwa, ukafa msalabani ili tupate msamaha wa dhambi. Bwana, enda ukatusaidie, enda ukaturehemu. Ni katika jina lako lililokuu na safi, Yesu Kristo, tumeomba na hata kuamini. Amen. Acha Mungu arehemu nafsi zetu. Asanteni sana.